Kwa sababu unatakiwa urudi kwenye kule kule ulikokuwa unatolea matusi. Uchukue matusi yako uyaweke pembeni, alafu uchukue na haya sasa unayoyaona yako sawa sawa. Kama ulivyotumia nguvu kutukana, kutuchafua ama kutuongezea hatari, utumie nguvu ile ile kuhakikisha unalipa gharama za mateso, maumivu na uchungu tuliopitia. Sababu hata kama unasema mbona naona hatari kubwa zaidi, ila wewe jua pamoja na hatari hiyo sijutii aina ya maisha niliyoishi. Yes, kwamba ifike mahala nianze kuona sasa yeyote na kuhitaji kwenye maisha. Hapana. Hata kama kuna kitu tutafanya, basi fanya tukiwa tuna umbali wa kutosha. Kitatue tukiwa na umbali wa kutosha. Lakini sio ukanikaribia kirahisi ukawa unahisi ni mtu naye kuhitaji hata kama unaniumiza. Hubiri Injili ni kuongea na mtu kwa njia atakayokusikia. Na kwa bahati mbaya mpo watu ambao mnasema mchungaji hubiri Injili wakati na wewe una kinywa. Wahubiri wenye dhambi na wewe una kinywa, wahubiri wenye dhambi. Kama posti yule anayeandikaga anasema usiruhusu mtu akufunge kamba za viatu kama hajawahi kuvaa kiatu. Usiruhusu mtu akufunge kamba za viatu kama hajawahi kuvaa kiatu chako. Ataziregeza au atazikaza bila kujua. Maana ya huyo anasema usiruhusu mtu akushauri kama hajawahi kupigana na kupambana kwa namna ulizowahi kupigana na kupambana. Leo amekuja kakake huyu na si kunisalimia, si kutoa sadaka, hakunikuta hapa. Nikasema naomba mwambie baba yupo ila amesema ondoka. Yaani msimwambie hayupo, mwambie baba yupo ila amesema ondoka. Anavyoondoka si kafika wapi, wasema lakini bado ngoja nirudi nikampe baba sadaka. Nikaacha sadaka. Amwe mnafikisha taarifa ninavyokuwa nimeitoa. Msiongeze kingine. Msiongeze kingine, nakuwa na sababu. Sababu kwamba kama anatubu sio njia hiyo. Kama anakuja kuchunguza isiwe kwa bei rahisi hivi. Sababu mtu ambaye aishafanya matusi, alafu hawa naona tu yani nikienda pale yani sisi ni watu ambao anatuhitaji. Hapana. Kuna watu walikuja hata nikiwa magereza. Nisema huyo asirudi tena. Asije. Huyo asije kuniona. Amu nyingine akija nitapiga kelele kusema matatizo yake, naye nitakaa nayo. Kwa hiyo tunaomba asije. Sihitaji aina zote za faraja. Yaani hata kama nakufa acha nife, lakini sihitaji aina zote za faraja. Kwa sababu nina uhakika niliyoyafanya asilimia kubwa ulikuwa ndo uchaguzi sahihi kwenye maisha yangu. Ulikuwa ndo yani mimi niwaambia, mimi si mtu wa mbele kwa mbele. Mimi nikienda lazima nifike mahali nisimame, niseme Mungu, kama kuna mahala nilitakiwa ninene sikunena, nilitakiwa kunyamaza nikanena, ninaomba nipafanyie kazi leo. Kama kuna nililotakiwa kunena sikunena, kuna nililotakiwa kulifanya sikufanya, kuna nililotakiwa kufanya sikufanya, naomba nilifanyie hapa, nisiendelee mbele kwa mbele. Kama ulinitukana kwa lile, leo hii utakuja utasema lakini nakujua wewe ni mtu wa Mungu. Kuanzia lini? Wapi? Niliacha lini? Kimebadilikaje? Bwana, wengine kama walitukana kwenye mitandao, tunatamani tungeona kule kule kwenye mitandao wakigeuza maneno yao kule kule, wakigeuza maneno yao kule kule kwamba mimi ndiye niliyesema 1 2 3.
Niliona siku moja na comment ya yule kijana Mwakalambo. Sema, mimi sana mtumishi wa Mungu. Hiyo ni point sana mtumishi wa Mungu. Ninachokifanya huwa na mbroke na hide kabisa na hiyo. Usicomment tena.